Tunajipanga kutekeleza kwa bilioni 47 mlizotupitishia bungeni, lakini tunataka tufanye vizuri sana kwa ufanisi sana na hizi pesa bilioni 47 ili tumshawishi Mheshimiwa Rais mwakani kuona kuna haja ya kutuongezea. Naamini ataelewa tutaongezewa, ili uwekezaji huu sasa kwenye mifugo ukiwa mkubwa tuweze kufanya haya mambo uliyoyataja: malisho, majosho, kuboresha mifugo na kadhalika na kadhalika. Tumejipanga vizuri mwaka huu, lakini nipokee pia ombi la Rais wa Chama cha Wafugaji Tanzania la kuwa na mnada mkubwa kwenye wilaya yenu ya Bahi. Hajakosea wazo lake hilo, au kakosea?
Hapana.
Hajakosea, kwa sababu kama Bahi tunaweza kufanya vizuri upande wa mifugo, sasa shughuli zinazolingana na mifugo kwa nini zisiwe Bahi? Mahali ambapo mifugo inaungwa mkono, mahali ambapo hakuna migogoro. Kwa hiyo swala la mnada mkubwa, kama ambavyo tuna mnada pengine mkubwa pale Pugu Dar es Salaam kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam, nalichukua ili twende tulitafakari ngazi ya wilaya, ngazi ya wizara, halafu na ninyi ngazi ya wilaya ya anzeni kulitafakari, na kama sisi tunalipitisha eneo litakuwa wapi, mahali ambapo panapitika, panafikika, mahali ambapo pana maji, tunaweza kujenga josho, tunaweza kujenga uzio vizuri, mifugo ikija hapo isipate shida, tunaweza kujenga bwawa au lambo kwa ajili ya maji, kwa sababu kama ni mnada mkubwa ni wa kimataifa, utakuwa ni mnada mkubwa kweli kweli.
Wilaya itaanza. Si eneo lipo. Eneo lipo. Sawa. Pana maji, malisho. Sawa. Sawa.
Na kwa vile jiji lenu la Dodoma pia linakuwa, hakuna sababu ya kuwaza vitu vidogo vidogo, vizuri kuwaza vitu vikubwa namna hiyo. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja namna hiyo, inawezekana kabisa ili wazo la kuwa na mnada mkubwa ili tupate nyama hapa Dodoma vizuri. Mnada wetu wa Kizota upo, lakini uko katikati ya mji.
Shaba. Si tunalo eneo, Mheshimiwa Waziri.
Tumebanwa. Tutaendelea kuwa nao kwa sababu ni mnada wetu wa upili, lakini katikati mno. Tukiwa na mnada hapa itasaidia sana, kwa sababu huku ni mbali kidogo, lakini ni pawazi, nafasi ni kubwa. Kwa hiyo ninyi wawahini watu wa manispaa wa jiji, muwawahi.
Sawa.
Mkiwawahi, ile pesa yote inayotokana na mazao ya mifugo yatakayokuja mnadani inakuja kwenye wilaya ya Bahi. Nawashukuruni sana ndugu washiriki na wadau wa mkutano huu. Nchi yetu kwa mifugo, kwa ng'ombe ni ya pili kwa Afrika. Tuna ng'ombe milioni 33.9 sasa hivi, karibu milioni 34. Tuna kuku milioni 87.7. Tuna mbuzi milioni 25.5. Kondoo milioni 5.5. Nguruwe milioni 3.2. Tuna punda 600,000, zaidi ya 600,000. Mifugo tunayo mingi. Hizi ni rasilimali za nchi yetu, na kwa hizi tu tulizo nazo hizi tunaweza kuendesha nchi yetu kwa hizi rasilimali tu. Maana ziko nchi zinaishi kwa ng'ombe peke yake, Ng'ombe tu na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini sisi ukiangalia mchango unaotokana na mifugo kwa taifa tunachangia 7.6%. Pamoja na rasilimali hizi kuwa nyingi, mchango wake ni 7.6% peke yake. Lakini pia mchango wa ng'ombe wengi, mbuzi wengi, kondoo wa kutosha. Lakini wanachangiaje kwenye kipato cha familia? Inaweza kuwa ndio kila kitu unafanya kwa, lakini mchango ni mdogo. Huo utajiri ulio nao unachangiaje maisha yako kuwa bora ngazi ya familia? Bado ni mdogo mchango. Na hii ni kwa sababu ya imani tulizo nazo wafugaji kwamba ng'ombe wanatakiwa wawe wengi, ila wewe usumbuke sana. Ndivyo imani yetu sisi wafugaji, kwamba ng'ombe ukiwafanyia utaalamu hawataki, wataisha. Mara sijui ujenge nyumba, mara sijui ulale mahali pazuri, mara sijui upeleke watoto shule, mara sijui uwe unakula kula vizuri, na matatizo, ng'ombe wataisha. Ndio maana nasema rasilimali hiyo ni nyingi hapo nyumbani, lakini mchango wake kwa maisha yako wewe ni mdogo. Sasa imekuwa ni msururu hivyo hivyo, kutoka kwenye familia mchango mdogo, kutoka kwenye kijiji mchango mdogo, njoo kwenye kata mchango wetu mdogo, njoo kwa wilaya mchango wetu mdogo. Ni kwa sababu tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya amepata akili hapa kwamba kumbe ufugaji au mifugo ni rasilimali. Ndio maana yuko karibu na sisi, tunasaidia kidogo kuchangia maendeleo ya wilaya ya Bahi, lakini mchango wetu kwa taifa kwa ujumla ni mdogo. Sio mali ni ndogo, mali ni kubwa, mali ni nyingi, lakini mchango ni mdogo. Si kama ninaeleweka? Maana yake kama ukiugua kule kwetu bwana, sasa hivi ndio tunaanza kubadilika. Kule kwetu ng'ombe zinatoroma hivi, lakini akiugua mtu kuuza ng'ombe ili niende kutibiwa, nani amesema? Sasa hivi afadhali kidogo. Sasa ndio maana nasema mali ni nyingi, mchango wake kwenye maisha ya kawaida yetu wafugaji ni mdogo. Sasa tumepeleka hivyo hivyo mpaka taifa. Lazima tufikirie, lazima tufikirie. Sasa pamoja na mchango kuwa mdogo, lakini pia sekta ya mifugo imekabiliwa na changamoto nyingi ambazo sasa sisi kama wizara pamoja na ninyi tunatafuta namna ya kuzitatua. Kuna changamoto ya magonjwa mbalimbali ya mifugo ndio tulionayo. Tuna changamoto ya ardhi, maji na malisho. Hizo ni changamoto kubwa zinazotukabili kama wafugaji.
Tuna changamoto ya masoko ambayo mheshimiwa mbunge yani ni changamoto inayomkereketa kila wakati kichwani. Kama hivi nitafanyaje? Kwa wastani ng'ombe wetu tunauza shilingi ngapi tukipeleka mnadani? Ni shilingi ngapi? Laki
4 hadi 5.
4 mpaka 5, si ndio? Ehe, tunauza laki 4 mpaka 5. Na ukikuta sisi wafugaji tumebanwa mwaka huo, kwa mfano hatukupata mazao ya kutosha, bei ya ng'ombe inateremka, si ndio? Kwa sababu tunataka tuuze tununue chakula. Kwa hiyo bei ya ng'ombe inateremka. Lakini kwa sasa kwa hali ya hewa ni nzuri, wastani tunaouza kwenye soko ni laki 4 mpaka laki 5. Lakini bado ni changamoto. Bado ni changamoto. Hiyo bei bado pia sio nzuri sana, ingawa pia hata mifugo yetu kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge hapa, kweli bado uzito wake pia bado ni mdogo.
Kilo 50 au 60.
Sasa tunataka kutatua changamoto zinazokabili sekta ya mifugo. Sisi ngazi ya wizara tumejipanga vizuri. Ninyi Bahi naona pia mmejipanga vizuri.
Sana.
Kwa sababu kwa taarifa ya Mheshimiwa DC, mmejipanga na halmashauri yenu, mna majosho mtayajenga, si ndio?
Ila tumeshaanza
Lakini mmejipanga pia na halmashauri yenu, mna malambo mtachimba kwa hela yenu, si ndio mkurugenzi?
chimba mwaka huu.
Kwa hela yenu ya halmashauri mnayokusanya. Hii ni akili kubwa sana. Halmashauri zingine wanajua kukusanya tu kutoka kwa wafugaji, kukusanya tu. Wao wanakusanya hela, wanakusanya kupanga ili wakusanye nyingi zaidi au waendelee kukusanya zaidi, wapange bajeti kwa ajili ya wafugaji. Hamna. Mimi niwapongeze tena uongozi wa wilaya kwa kufikiria hilo. Tuna waraka wa serikali unaosema 15% ya mapato yatokanayo na mazao ya mifugo itengwe kwa ajili ya shughuli za mifugo.
Sisi tunatenga zaidi.
Waraka wa Rais namba 2 nadhani wa mwaka 2002 unasema hivi. Lakini ninyi mmeenda mbali zaidi kwa wilaya ya Bahi. Mnachotenga ni zaidi ya 15%.